Na tukiangazia mengine ni kwamba viongozi kutoka kaunti ya Homa Bay wamethibitisha kwamba matayarisho ya kuandaa sherehe za mwaka huu za siku ya Madaraka yanaendelea vyema. Viongozi hao wanaendelea kufurahia hatua ya serikali kuu kuwapa nafasi ya kuandaa sherehe hizo za mwaka huu, huku wakisema kwamba taifa litashuhudia ufanisi na utamaduni wa eneo hilo. Wakiongozwa na katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omolo na gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga katika shughuli ya kukagua ujenzi wa uwanja huo utakaotumika kuandaa sherehe hizo, viongozi hao wamesema kwamba maandalizi ya sherehe hizo yatafaidi wafanyabiashara na kuinua uchumi wa kaunti hiyo.
And speaking to the theme of this year's Madaraka Day, which is the blue economy, which is our major mainstay, we hope we'll have conversations around maritime and the pier that has already been done and is continuing to be done. But we'll also be speaking on the issues that affect our fishermen. And one of the biggest issues currently is insecurity. Not really insecurity, but because of the limited resources, fishermen fighting with each other. And we want to really urge our fishermen. One, this lake is not just for us, it is for posterity. So we must conserve it.
Whenever we are doing development like we are doing today, there would invariably be disruptions. And I remember I was appreciating the business community and the people of Homa Bay for accepting to work together with us, to work closely with the contractors and the leadership that we have of Governor Wanga, so that an inconvenience here and there is leading us to a much bigger thing. So it's a price that is okay if our business community and our people pay. But while at it, we will try and make sure that that disruption is very minimal to the extent possible.